Ushauri umetolewa kwenda kwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga na aliyekuwa kocha mkuu wa chama hilo la Jangwani. Na Kaze amesema hivi, namzungumzia Cedric Kaze ambaye ameshafutwa kazi, lakini huu ni ushauri wa bure kwenda kwa uongozi mzima wa klabu ya soka ya Yanga, na anasema kwamba wachezaji hawana viwango, na tangu nilivyofika Yanga nilisema wazi kuwa miongoni mwa matatizo makubwa tulionao ni kujitosheleza kwa kikosi tulichokuwa nacho. Kwa hiyo hilo ndo tatizo kubwa, na amewapa ushauri ametoa ushauri kwenda kwa viongozi na kuweza kuelekeza kwamba baadhi ya mambo ambayo wanatakiwa kuweza kuyafanya, na hii inaonyesha na inadhihirisha kwamba jinsi gani ambavyo Kaze pia hajafurahia au hajafurahishwa kuweza kutimuliwa kazi ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na ndio maana ameweza kuweza kutoa ushauri mzito, na hili ni jambo zito sana kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza bwana Cedric Kaze. Kwa hiyo kumbe ni vitu ambavyo vilikuwa vinafahamika, kwa sababu tumezungumzia sana upande wa Yanga na uamuzi ambao waliweza kuweza kuchukua kwa maana ya uongozi, lakini kwa upande wa Kaze pia na yeye kumbe ana mambo yake ama vitu vyake ambavyo alikuwa akiwaambia uongozi, na wao pengine wanaonekana kwamba hawakuwa wakifanyia kazi au kulikuwa kuna changamoto kwenye swala hilo. Karibu popote ulipo, jiunge kwa kusubscribe. Mara baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia kwa urahisi zaidi. Mkumbushe pia na rafiki yako na yeye ajiunge kwa kusubscribe, kwa sababu kadri ambavyo familia inakuwa kubwa ndivyo ambavyo inatufanya sisi kuendelea kuweza kuchapisha taarifa nyingi zaidi kulingana na watu ambavyo wanakuwa wanazifuatilia taarifa hizo. Kama ambavyo nimekufahamisha kwamba mengi yamesikika hasa kutoka kwa upande wa uongozi ama upande wa Yanga wenyewe, kwa sababu hao ndo wameshika kisu alafu Kaze alikuwa ameshika makali. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba alikatwa. Sasa upande wake umekuwa hauzungumziwi sana, au hakuna mtu ambaye anazungumzia kuhusiana na upande wa Cedric Kaze, lakini kocha huyo ambaye amefutwa kazi ndani ya Yanga ametoa ushauri kwa uongozi wa timu hiyo, na ushauri siku zote unaweza ukaamua kwamba uchukue ama usichukue, yani ufanyie kazi ama usifanyie kazi, ni wewe ambavyo utaona, unapima, na ukiona kwamba hii ni sawa basi unalichukua, utakaloona sio sawa, na ukiona kwamba hakuna lolote basi unaamua tu kile ambacho utakuwa unaona kwamba kwako ni sahihi. Kaze mara baada ya kuanza kufukuzwa yeye pamoja na wenzake, amewashauri viongozi wa klabu hiyo ya Yanga na kuwaambia kuwa endapo wanahitaji kuwa na kikosi bora ni lazima wahakikishe wanafanya usajili wa kuboresha zaidi kikosi hicho, kwa kuwa kwa sasa hakijitoshelezi. Lakini Yanga wamefanya usajili wa wachezaji mbalimbali. Sasa sijui kivipi. Kaze amesema kwamba tangu nilivyofika Yanga nilisema wazi kuwa miongoni mwa matatizo makubwa tuliyokuwa nayo ni kutokujitosheleza kwa kikosi tulichokuwa nacho. Ni kweli viongozi walijitahidi kufanya usajili mzuri mwanzoni mwa msimu, lakini bado hatukuwa na wachezaji wenye daraja bora ambao wanaweza kuziba pengo la mchezaji yeyote anayecheza ndani ya kikosi cha kwanza deep bench iwapo atakosekana. Hayo ni baadhi ya matatizo au baadhi ya vitu ambavyo Cedric Kaze amejaribu kuweza kuvizungumzia, na ni mara chache sana kusikia kocha baada ya kufukuzwa kazi alafu akazungumza, lakini hii imeonekana kwamba Kaze ameumizwa na uamuzi ambao waliweza kuweza kufanya dhidi yake, na akasema hii ndiyo maana majeruhi alikuwa adui mkubwa kwetu, kwani nyota waliokuja kuchukua nafasi za majeruhi hawakuweza kutupa kile tunacho kihitaji. Lakini hata dirisha dogo viongozi walihitaji kusajili, lakini kwa bahati mbaya hatuwezi kubadilisha wachezaji 8 kwenye dirisha dogo. Lakini ili kuwa bora ni lazima Yanga isajili wachezaji wa kuweza kupambana na nyota wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza. Ndivyo ambavyo Ameweza kushauri ama kile ambacho amekizungumza kingine bwana Cedric Kaze kwamba Licha ya kwamba ni ukweli viongozi waliweza kujitahidi sana kuweza kufanya usajili, kwa sababu issue ni wachezaji hapa amewazungumzia, na anasema kwamba hiyo haijatosha, lakini bado wachezaji ambao wamesajiliwa si wachezaji wa viwango vya juu, kwa maana wachezaji wa daraja la kwanza, na wachezaji ambao wanahitajika ni wale wa daraja la kwanza. Hivi labda daraja la kwanza, kwa sababu hata kwenye taarifa ambazo zilikuwa zikitolewa na uongozi wa Yanga ni kwamba wanahitaji top class players, yani wachezaji wa daraja la juu, na ndio ilikuwa lengo namba moja. Ndio maana wamemleta mtu kama Saido Ntibazonkiza, aliletwa mtu kama Michael Sarpong, aliletwa watu kama kina Tuisila Kisinda, watu kama kina Mukoko Tonombe, watu kama kina Fiston. Hao ni wachezaji ambao wenyewe waliwa grade kwamba ni wachezaji wa daraja la kwanza. Sasa labda pengine kuna wengine zaidi ya hapo, au kuna renki tofauti tofauti. Hatuwezi mimi najiuliza sana, inawezekana tukawa tunatofautiana mtazamo, renki tofauti tofauti au likoje hili, kwa sababu lengo la kwanza Yanga walisema wanasajili wachezaji ambao ni top players, wachezaji wa kiwango cha juu kabisa. Sasa Kaze pia yeye amesema wachezaji waliokuwepo ni wachezaji wa kawaida, hivyo ndio kilichopelekea timu hiyo kushindwa kuweza kufanya vizuri, na ndio hivyo mwisho wa siku na yeye amekuja kutimuliwa kwa sababu yeye ndiye lawama zimeweza kuweza kumwangukia, au siku zote zigo la misumari lazima atafutwe kwamba nani limwangukie huyu, ama nani tumwangushie hili. Kwa hiyo mwisho wa siku limeenda kwake, lakini wachezaji waliopo wewe unawaonaje unayenifuatilia? Je, ni wachezaji wa daraja la kwanza? Na kama sio wachezaji wa daraja la kwanza ilikuwaje? Kwa sababu usajili ulivyokuwa unafanyika, hiyo ndio ilikuwa ahadi kubwa ya kwanza kwamba wachezaji watakaosajiliwa watakuwa ni wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Au unafikiria kuna kitu gani kingine nyuma ya pazia ambacho kinaendelea? Lakini huo ni ushauri ambao ameutoa Bwana Cedric Kaze, kocha aliyekuwa kocha wa timu hiyo ya Yanga. Kwa sasa hivi Yanga wapo kwenye mpango wa kuweza kumpata kocha mwingine, na wakati wowote huenda akatangazwa, wakati wowote atatangazwa kocha mpya wa Yanga, kwa sababu ni mchakato ambao umefanyika na wanasubiria tu taarifa wakati wowote. Big up sana kwa Recho Bujul, anasema mnaosema aende zake, ipo siku mtamkumbuka. Kuhusiana na Cedric Kaze, Recho Bujul ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Antidius Tibaijuka kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Wewe mtazamo wako nimeomba uniandikie hapo, una maoni gani kuhusiana na hili, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi yote utakayoyaandika, ila nakukumbusha tu kuendelea kujiunga kwa kusubscribe kama wewe ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.